Ni baadhi ya waandishi wa habari katika mkoa wa Mbeya wakiwa wamefika katika ofisi za TAKUKURU mkoani hapo kwa lengo la kuweza kujifunza namna ambavyo wanaweza wakaripoti na kuandika taarifa zinazohusu masuala ya vitendo vya rushwa katika chaguzi mbalimbali, hususan ambapo tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Magela Ndimbo ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya, anaeleza namna na malengo ambavyo yapo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha taarifa zinawafikia vizuri wananchi wa mkoa huo, sambamba na kuweza kuhakikisha waandishi wa habari wanakuwa na uelewa wa kutosha katika kuripoti taarifa za vitendo vya rushwa kwenye chaguzi mbalimbali, hususan tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu.
Kwa majina naitwa Magela Ndimbo, ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya, na leo tulikuwa na mafunzo au kikao kazi na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari mkoani Mbeya, lengo likiwa ni kujadili nafasi ya vyombo vya habari katika mapambano dhidi ya rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu kwa maana wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025. Lengo hasa ilikuwa ni kutekeleza ushirikishwaji wa wananchi, wadau na wakiwemo asasi za kiraia kwa maana waandishi wa vyombo vya habari ambaye ni kwa mujibu wa kifungu cha 7 ambacho kinataka TAKUKURU pia ishirikishe wadau kwenye mapambano dhidi ya rushwa pamoja na kifungu cha 45 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Na kwa nini tunafanya hivi? Lengo hasa ni kuelimishana na kuandaa mkakati kwa pamoja wa kuelimisha jamii kupitia uandishi wa habari au vyombo vya habari, kuelimisha jamii ya mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla, wananchi wote waweze kufahamu dhana ya rushwa na athari zake kwenye uchaguzi na kwa kivipi inaweza uchaguzi kupitia uwepo wa rushwa unaweza kuathiri maendeleo ya nchi kwa kupitia kuchaguliwa kwa viongozi ambao wasio waadilifu au wana rushwa. Kwa nini tumewalenga waandishi wa habari? Kwamba tunaamini kwamba waandishi wa habari wako karibu na wananchi kote mjini na vijijini, kwa hivyo na wanaaminiwa na wananchi kila siku, wako karibu na wananchi, si wapiga kura, wagombea, wapambe. Kwa hivyo kupitia wao elimu hii ya rushwa itawafikia haraka zaidi wananchi. Sasa na pia wajibu wa kupambana na rushwa ni wa kila mmoja. Tunasema kuzuia rushwa na jukumu langu na lako, tutimize wajibu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kupitia kikao kazi hiki tutaitekeleza dhana hii ipasavyo, na tuseme tu kwamba hapa tuishii hapa, tutaendelea, tutakuwa na vikao kazi si tu na waandishi wa habari na pia na wadau wengine, lakini hata pia waandishi wa habari tukutana nao mara kwa mara, na kila wiki tuna vipindi vya redio kama taasisi tunatoa elimu kwa wapiga kura. Tunawashukuru sana wamiliki wa vyombo vya habari, tunashukuru sana. Tunaamini kwa pamoja tunaweza tutashinda na tutapata viongozi bora na waadilifu.
Naitwa Nebert Msokwa, ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mbeya. Tunashukuru tumemaliza semina yetu na watu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Mbeya, ambao walitualika kwamba watupatie mafunzo maalum ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, namna ambavyo rushwa inaweza, waandishi tunavyoweza tukashiriki kupinga rushwa. Elimu hii ni tuliyoipata ni elimu muhimu sana, kwa sababu kipindi kama hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi ndo kipindi ambacho rushwa huwa inatembea sana, lakini huwa inafanyika kwa sababu pengine na sisi waandishi tunakuwa hatujui baadhi ya vitu. Kuna mambo tunaweza tukawa tunayaona tukajua ni mambo ya kawaida, kumbe ni rushwa. Lakini kupitia haya mafunzo tumeshajua kwamba mfano namna ambavyo wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba rushwa zinatolewa, lakini TAKUKURU hawachukui hatua yoyote.
Tumeshajua kwamba wakati mwingine inakuwa sio rushwa na wakati mwingine inakuwa ni rushwa ambazo ushahidi wake huwa unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo na sisi waandishi hatutakuwa sehemu ya wale wanaoilaumu TAKUKURU kwamba haifanyi kazi, lakini vile vile sisi tutatumika sasa kuwaelimisha wananchi kuhusiana na vitendo vya rushwa, ni namna gani wataepuka rushwa na ni namna gani watatoa taarifa za rushwa na wanatakiwa kutoa taarifa kwa nani, ambao kwa mujibu wa utaratibu ni kupeleka taarifa TAKUKURU na ipo namba ya TAKUKURU ambayo ni kwa ajili ya kutoa taarifa au kwa kiongozi yeyote wa TAKUKURU ambayo wanamfahamu.
Naitwa Elizabeth Nyuvambe, ni katibu wa Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Mbeya. Kwanza nipende kuwashukuru TAKUKURU kwa mafunzo ambayo wametupa sisi kama wanachama kwa mkoa wa Mbeya. Mafunzo haya yatatusaidia sana hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu. Tunaamini kupitia mafunzo haya yale ambayo tumeelekezwa yatatusaidia na sisi tutaenda kuelimisha jamii ili iweze kufahamu kitu gani ni rushwa na kitu gani sio rushwa, lakini pia kuelimisha jamii kujiepusha na kupokea au kutoa rushwa hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi.
Naitwa Modesta Mwambene, ni mwandishi wa habari wa The Chanzo. Mafunzo ya siku ya leo kwa upande wangu yataweza kunisaidia hususan kuelekea katika chaguzi za serikali za mitaa. Nikiwa kama mwandishi, kuna mambo ambayo nimejifunza hususa mambo ya rushwa, namna gani unaweza ukamwelimisha mwananchi kumwambia kwamba hiki kinachofanyika ni rushwa. Kwa upande wangu nafikiri itaweza kunisaidia.